Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wengi walitamani kufahamu ni kwa namna gani mapokezi yamekuwa kwa upande wa msanii ambaye ameingia KONDEGANG. Unaambiwa wengi tulitamani kufahamu SARAH atasema nini, upi ni mchango wa SARAH kwa msanii mpya, lakini pia yeye kama mrembo pekee ambaye ni sehemu ya watu ambao wanadhamini ndani ya KONDEGANG, ni jambo gani ambalo atalisema kwa upande wa msanii mpya wa KONDEGANG? Right now kwa kutumia akaunti mama zaidi ya Instagram ile ya HARMONIZE, unaambiwa mara baada ya HARMONIZE kuweza kutangaza ujio wa msanii wake mpya, SARAH pia amekuwa ni mmoja ya watu ambao wame take time kuweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram na kuamua kumkaribisha msanii wao mpya ndani ya KONDEGANG. Wakati HARMONIZE akiwa ametangaza ujio wa msanii mwingine, unaambiwa watu wengi sana wameweza kucomment vile ambavyo wao walikuwa wanaona ni sahihi kwa ajili ya kucomment. HARMONIZE aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: jioni ya leo nafsi yangu inaniambia Mungu anayetoa na kubariki vipaji ndiye Mungu anayegawa upendo katika nyoyo za waja wake safi na zilizo nyeupe. Binafsi ninatambua uchanga wa kampuni inayonisimamia. Pia ninatambua changamoto tulizotoka kuzipitia hivi punde tu, tena changamoto ambazo tunazipitia kifedha. Naamini kinachotufanya mpaka tuwe hapa leo hii ni dua zenu pamoja na upendo wenu ambao ni baraka toka kwa Mungu, na kama tunavyoutambua tena kama tunavyotambua mambo haya ya kusimamia msanii ama wasanii yanahitaji uwekezaji mkubwa sana, yaani uwekezaji wenye pesa. Licha ya kujinyima, kujichangachanga tunakoendelea nako pia, lakini haijawa sababu ya kuruhusu vipaji ama ndoto za kijana yeyote yule mwenye kipaji zipotee. Shukrani sana kwa uongozi. Kiukweli kabisa mlipaswa sana kufocus na mimi zaidi ili kuendelea kufungua milango zaidi ya kwangu tena na kuendelea kuitangaza Bongo Flava, lakini kwa upande wenu mmeona na mkasema hapana, hapana kabisa, mtajikamua, mtajinyima kwa mapenzi yenu yote na mapenzi ya wananchi ambao wamekuwa wakiwapatia. Basi kijana mwenzetu atimize ndoto yake pia, ili yeye pamoja na familia yake pia ipate walau faraja. Asanteni sana kwa nia ya dhati kwa msanii mwenzenu ambaye naamini katika kipaji chake ama tunu ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi ninaweza kusema bila shaka hata ikitokea siku siimbi mziki tena, naamini IBRAH ni mtu ambaye anaweza fanya kila ninachokifanya kwa 100%. Kwa heshima kubwa sina budi kukukaribisha rasmi ndani ya KONDEGANG brother. Naamini kwa pamoja tunaweza kuwa njia kuupeleka mziki wetu another level. Kesho ukawafungulia vijana wenzetu pia njia, tena vijana waliopo mtaani, watoto wa kimaskini kama sisi. Mimi nakuomba tu uamini katika wananchi watakao kupokea na kukusikiliza, kwani wao ndio wanaweza kuyabadilisha maisha yako, na ninakusisitiza uwapende na uwaheshimu vile vile. Pia naomba nikuombe wewe rafiki unayesoma ujumbe huu kuandika neno moja tu, neno ambalo unahisi litamfariji na kumtia moyo, na ukawe kati ya watu wa mwanzo kabisa, tena watu walioweza kumtakia heri na mafanikio mema katika safari yake inayoanza leo hii kijana mwenzetu IBRAH. Pia unaweza ukamfollow kwenye mitandao yake ya kijamii ambayo amekuwa akiitumia kwa jina hilo la IBRAH. Mwana HAS_BILLION, na huo ndo ujumbe ambao HARMONIZE naye pia aliweza kuandika SARAH alipouona, Ikabidi aweze kutembelea na kuamua kumkaribisha rasmi IBRAH kwenye ulimwengu na tasnia ya ulimwengu wa burudani. Unaambiwa ikiwa ni kwa mara ya kwanza mara baada ya SARAH kutake time na kuweza kutembelea kila ambacho alikuwa amekiandika kwa upande wake HARMONIZE, SARAH alikuja na kuamua kumkaribisha rasmi ndani ya KONDEGANG. Na SARAH yeye kwa upande wake anatumia lugha ya Kizungu tunafahamu. Alisema welcome IBRAH and this is fire. So ndivyo ambavyo kwa upande wake SARAH kwa mara ya kwanza aliweza kwenda na kuamua kucomment, lakini pia IBRAH mara baada ya kuweza kuangalia kila ambacho SARAH alikuwa amekiandika, aliweza kwenda na kumshukuru pia SARAH, akasema thanks my boss, ujumbe ambao kwa mara ya kwanza aliweza kuandika yeye mwenyewe IBRAH. Lakini pia kuna watu wengine wengi tu ambao waliweza kuungana na SARAH kuweza kumkaribisha IBRAH kwenye akaunti mama zaidi hii ya Instagram ya HARMONIZE. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao waliweza kuandika ni moja kati ya watu ambao anafahamika kwa jina la mchochezi wa Insta, alisema andika maneno machache unatuchosha, akiwa anamwambia HARMONIZE. Lakini kuna baadhi ya watu, kwa mfano Young Gods alimwambia jamaa hujui kuimba, bora hata ungemsaini Rich Mavoko, KONDEGANG sio huyo mpuuzi. Lakini kuna watu wengine ambao wamekuja hapa pia na wao wakaweza kuandika, kwa mfano du, hii habari inasemaje wazee, mbona ndefu sana? Lakini pia Special akasema I am the only one who never read out the whole story. Yani yeye hakuweza kuandika na kusoma kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiandika. Lakini pia kuna watu wengine, mfano Ace the Swag alisema dunia nyingine kama unamkubali gonga like. Young Girls akasema hamna kitu hapo. Lakini pia Spice alisema you are not alone, I also never read the whole thing. Yani watu hawakusoma kila ambacho alikuwa amekiandika HARMONIZE. Naona watu wengi wameweza kukasirishwa na kila ambacho HARMONIZE amekiandika na imefikia hatua wengi walikuwa wasomi pia. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia hey cute though, karibu nyumbani IBRAH, we are right behind you. Huyu ni Miss Cool ambaye pia aliweza kuja hapa kwenye account mama zaidi ya HARMONIZE, naye ikabidi amkaribishe IBRAH kwa kila ambacho yeye alikuwa ameona kwamba ni sahihi kuweza kufanya hivyo. Kuna watu wengine pia ambao walipata airtime ya kuweza kumkaribisha pia, lakini miongoni mwa watu ambao waliweza pia kuja hapa na kusema kwamba kwa mahitaji yako IBRAH, hakikisha unakaa hapa ndani ya HARMONIZE ili uweze kuhakikisha unafanikiwa pia iwezekanavyo. Watu wengi nimeona komenti zao ilikuwa ni kumkaribisha sana. Miongoni mwa watu ambao pia wamepata airtime ya kuweza kuja kumkaribisha ni moja kati ya watu ambao anaitwa Owen, ambaye alisema pamoja sana KONDEGANG nakubali. Watu wamekuwa ni wengi, lakini pia wengi wamekuja hapa kuweza ku criticize kwa kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiandika, japo pia kuna baadhi ya watu ambao walikuja hapa kuweza kumkaribisha pia kwa kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekiandika. Ikawa ni moja kati ya story kubwa zile ambazo nimezipata, nikasema hii ni story kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, lakini kikubwa zaidi ni kutambua ya kwamba HARMONIZE amemsaini msanii mwingine mpya na tayari ameshamuintroduce kwenye tasnia ya mziki kwa kuandika ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika kwenye akaunti yake ya mama zaidi ya Instagram. Mimi imani yangu ni kwamba tayari umeshaona kile ambacho HARMONIZE amekiongea, lakini pia tayari umeshasikia kile ambacho HAS_BILLION nimekiongea kama sehemu ya kuripoti kile ambacho kinaenda kujitokeza. Naomba nisikie kile ambacho wewe unakisema kulingana na hiki ambacho umekiona. HARMONIZE amepiga hatua ya kuweza kukaribisha msanii mwingine mpya. Vipi kwako wewe mwana HAS_BILLION, umelichukulia vipi hili tukio ambalo SARAH ameamua yeye kumkaribisha, lakini pia ambalo HARMONIZE ameamua kulifanya ndani ya KONDEGANG, lakini pia watu wameweza kumkaribisha kwa namna moja ama nyingine kwa kila ambacho alikuwa amekifanya? Then ni kuache tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kujipatia update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tutakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.